Hela ya kwanza ambayo nilikuwa nimelipwa kutengeneza wimbo ilikuwa 5,000. Watu wanaweza kusema ilikuwa nyingi. Jamani, chips mayai ilikuwa 250 kipindi hicho, sio kwamba ilikuwa hela nyingi sana. So the fact kwamba tumetoka huko mpaka leo, even a music producer ni mtu ambaye anamiliki ofisi ghorofa, studio zaidi ya tano, ana magari, ana manyumba. This is a blessing. Kwa hiyo na to close off hilo swali lako la kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu, hatua iliyopigwa ni kubwa sana sana. So kuhusu sasa platform ya BSS, mimi for the longest of time napenda kujihusisha na hii platform. Watu wengi hawajui, sio kwa sababu ya mshindi, Rita anajua, sio kwa sababu ya mshindi. Hii ni platform kubwa sana, huwezi tu kuangalia mtu mmoja. Through this platform, mtu yote ambaye amefika top 20, sawa, ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana. Sasa kama una kipaji na utatumia platform hii vizuri, because kumbuka kuna washiriki wako East Africa nzima, nobody knows them, hamna mtu anawajua, lakini wana kipaji. But through BSS, the first thing that you are going to get, hao wote wameshapata, is brand awareness. Alafu mna bahati mnapata brand awareness for free. Zamani wasanii wa zamani had to really work hard for it. Sasa ukishapata brand awareness across East Africa siku hizi, it's up to you sasa to capitalize on it. Huhitaji kuwa mshindi. Mfano mzuri mimi napendaga kuutoa kabisa ni Peter Msechu. Hakuwahi kushinda BSS, lakini angalia the way this platform, yeye alichukua ile opportunity of his brand being known and he ran with it. Leo hii mnaona maisha ambayo anaishi, and that's why I do BSS. Sio kwa sababu ya mshindi na kupata ile hela. It's not about that, it's about transforming people's lives kupitia their talent. So tulianza kwa haraka haraka, tulianza 2006. It was just Tanzania and singers. Right now it was just Dar es Salaam kweli. Leo hii BSS imekuwa into a platform that has grown its wings across Eastern Africa. And now naona kwamba through partnerships such as CRDB and Azam, which are perfect, on a perfect synergy. It's a perfect synergy. Kwa kile kitu ambacho tulianza mwanzoni, it will now be done throughout the whole of East Africa, and hopefully one day, kabla Mungu hajanichukua, I hope to witness kwamba through Africa, because that's where CRDB and Azam is going anyway. So all the three of you can take the journey together. So nadhani nimejibu swali lako.
Asante sana.
Asanteni sana.
Asante.